Hi guys. Mimi personally sio shabiki wa Polepole. I think ni kwa sababu ya past yake kipindi cha Magufuli. But tumeshasema tusameane, tuna move on, tukomboe taifa letu. That said, nitaka kusema hata kama mtu sio shabiki wa Polepole, hata kama sio fan wa Polepole, baada ya Kikwete alichoongea jana, inabidi mtu ukubali maneno ya Polepole kuhusu wanamtandao, maneno ya Polepole kuhusu wahuni. Inabidi ukubali, ndugu zangu, kuwa hii nchi inaendeshwa na wanamtandao, inaendeshwa na wahuni. Hivi seriously, kwa experience ambayo Watanzania tumeipata experience miaka 5 iliyopita, tumeipata experience ya nchi kuongozwa na chama kimoja, inakuwaje? Tumeipata experience ya nchi nzima kila level kushikwa na chama kimoja, nchi inakuwaje? Miaka 5 iliyopita ni mateso, ni umaskini kuongezeka, ni ufisadi, ufisadi. Tumepata experience ya kuwa na chama kimoja. Nchi imepoteza bandari yake kwa sababu ya kuwa na chama kimoja. Sasa hivi nchi inaenda kwenda kupoteza airport ya Kia kwa Oman kwa sababu ya chama kimoja. Tanzanite zinaenda kuibiwa pale, wanyama wanaenda kutoroshwa pale kwa sababu ya siasa za chama kimoja. Tulikuwa na bunge ambalo lilikuwa haliwezi hata kuhoji deni linavyoongezeka kihistoria, hata kuhoji, hakuna anayeweza hata kuongelea pale, mpaka deni limefika hicho kiasi ambacho sasa hivi huduma zote za nchi zimezoroteka zote. Wananchi ni kuongezewa kodi kila sehemu, wananchi anapogeuka kodi na matozo ili warudishe ule mkopo, na mkopo haujulikani faida imeenda wapi, na hakuna bunge la kuhoji. Hilo ndo bunge Kikwete anataka tulirudishe, tuwe nalo kwenye hii nchi. Wananchi wametekwa, wananchi wameuawa, wananchi wamepotea. Tulikuwa na bunge ambalo halitaki hata kuleta hiyo topic bungeni. Wanataka kuongelea wao kupewa special plate number. Hilo ndio bunge Kikwete anakuambia, hilo ndio bunge linalofaa kwenye hii nchi. Sasa hivi hapa huu ufisadi wote mmeuona wanaofanya wote huu, likirudi bunge la CCM, hakuna hata mbunge mmoja anayeweza kuongelea hiki kitu. Mpaka hapo inabidi mtu ujiulize, Kikwete anapata nini kwa Samia mpaka anafanya yote? Kikwete anapata nini? Ni sawa sawa na anachopata Mombo mpaka akamuuzia Samia usalama wa taifa. Ni kama anachopata Mombo. Kikwete anapelekewa mabegi ya cash Msoga. Not only that, ana promise ya mtoto wake kuwa rais in 2030. Yani lile lizee, yani lile libaba ni selfish. Yani Kikwete ndio binadamu selfish aliwahi kuishi kwenye nchi ya Tanzania. Lile libaba ni selfish. Yani ile definition ya selfish, yani lenyewe limekaa hapo linawaza tu familia yangu, familia yangu mimi. Hawa Watanzania wengine wote wakafie mbali huko. Anawaza familia yake. Watanzania tujipiganie tarehe 29 Oktoba.
How you doing?
Haya yote yanatokea kwa sababu hatuheshimiki.
How are you?
Hatuheshimiki.
You got two of you?
Lazima tupambane tarehe 29.
Yeah. So it's here, you got the lift, come up.
No more uoga. Anyway, kuna wageni wameingia humu ndani.